Karibu tena katika kipindi hichi Unabii, neno lililo imara zaidi. Nakaribisha tunapoangalia msururu ya mambo ambayo Mungu anaelezea wanadamu wapate kuyajua kupitia kwa ndoto na maono. Haswa leo tunaingia katika kitabu cha Danieli 2, tunaendelea kuiangalia ndoto ya mfalme. Neno la Mungu lasema hivi katika Ayubu 33 mstari wake ni wa 14 hadi 16. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, hajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Hebu na tuombe ili Mungu atuongoze tunapoendelea kuangalia ndoto ya mfalme Nebukadneza katika nchi ya Babeli. Tunaomba. Mungu na Baba yetu, wewe ambao unafunua mioyo yetu na kutufundisha katika hali mingi, unayenena nasi katika ndoto, katika maono, tunapopata usingizi, hebu katudilishe yale ambayo unakusudia, haswa yale ambayo mfalme aliweza kuona ambayo alikuwa na manufaa katika maisha yetu. Uwe na yeye anayetazama, utulinde na utuongoze katika neno lako. Katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Danieli alipata habari ya kwamba mfalme ameghadhabika sana, naye alisikia ya kwamba mfalme anatamani sana kujua ndoto. Mfalme hakufurahia wale wakuu na waganga na wale ambao walikuwa ni wasiri na Wakaldayo wenye hekima wa Babeli, ya kwamba walishindwa kumwelezea ile ndoto ambayo alikuwa ameona na alikwisha kusahau. Alighadhabika sana. Neno la Mungu lasema hivi katika Danieli ni 2 mstari wake ni wa 12. Basi kwa hiyo mfalme alighadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Wale ambao walitajwa wakimwendea mfalme ili kuweza kumsaidia walikuwa ni waganga, wachawi, wasiri na Wakaldayo. Lakini katika nchi ya Babeli pale tunaona vijana shupavu, Danieli, Azaria, Mishaeli na Anania, ya kwamba hao hawakuwa mbele ya mfalme pamoja na waganga. Lakini hasira ilipozidi, amri ilitolewa kwamba pia wanastahili kuuawa. Na la Mungu lasema ya kwamba basi ile amri likatangazwa na wao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Kwa hivyo amri ambayo ilitoka kwa mfalme ni ya kwamba wote wenye hekima hawana manufaa sasa kwa mfalme. Danieli aliposikia haya akaenda akasema. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ni ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Kwa hivyo kwa hekima Danieli akamuuliza, sisi hatujui, hatuna habari, mbona ameghadhabika sana? Alafu kisha akaelezewa ni nini kisha kufanyika. Danieli alijua suluhu haipatikani kwa wanadamu. Hiyo Danieli 2 mstari wa 17 na 18 anasema, basi Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Hakika haikuwa ni jambo ambalo ni la busara hata kwa mfalme, na amri ambayo alitoa ambayo ilikuwa kali ya kwamba Danieli waangamie, hao wajui, lakini mfalme alikuwa ameweka pale ili ya kwamba yeye hao wapate pia kumsaidia. Lakini tangazo lile ambalo ndoto aliona Danieli hakuwa pale. Kwa hivyo akaomba Mungu tufunulie ndoto hilo ili tusiangamie. Jameni, maombi ni silaha katika macho ya wanadamu. Maombi ni silaha ambayo wanadamu wamepewa, ambayo inafaa atumie. Haitupasi kuangamia kwa mambo ambayo hayafai. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye ameandika wimbo ya kwamba Yesu kwetu ni rafiki. Najua ninapoangalia wimbo hiyo ina manufaa sana. Haswa katika lugha ya Kimombo kuna mahali wanasema, oh what needless pain we bear, all because we do not carry everything to God in prayer. Ya kwamba saa zingine tunakutana na shida nyingi, Tunajikwaza kwa sababu tunakosa kupelekea Mungu katika maombi. Danieli aligundua si vyema tufe na wenye hekima wa Babeli, kwa maana tuna Mungu ambao yuko tayari kutuokoa. Jamani, wengi wanapitia mashaka mengi na wanapitia hayo na mateso kwa sababu tu hawapeleki kwa Mungu katika maombi. Yesu kwetu ni rafiki, yeye udhaifu wetu anatamani sana tumuelezee, ako tayari kuyasikia. Mungu wetu ni mwenye rehema, anajibu maombi. Neno la Mungu lasema katika Yeremia 33 mstari wake ni wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mungu wetu wa rehema anasema tumuite wakati wowote, yako tayari kutusikia na mambo magumu makubwa ambayo tuwezi. Yeye anajua, ana suluhu ya kila shida ya watu wake, si waganga na wachawi tulivyoona. Mungu anasema katika njia ya maombi tutamfikia yeye. Simu yake haiko mteja kama wengine wanaweza kupatikana na simu za kawaida. Yeye anasema tutamuita wakati wowote. Maombi ni silaha ambayo itatusaidia kumshinda mwovu shetani. Maombi ni njia ambayo Mungu anasema magumu ambayo tunayapitia, ambayo tuwezi kuyafahamu, ambayo tuoni jambo lilo. Unajua Danieli angeangalia hiyo siri ni kubwa, lakini alijua katika maombi. Kwa hivyo usiku aliomba, na Mungu hakika ni wajabu, kwa maana anasema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiweza kufahamu. Danieli 2 mstari wake wa 19 anasema ndipo Danieli akafunuliwa hiyo siri katika jonzi ya usiku. Mungu hakumwacha hivyo, akamfunulia hiyo siri. Mstari wake wa 22 inasema akamfunulia hiyo siri katika jonzi wakati wa usiku, na Mungu akamwonyesha yale ambayo mfalme alikwisha kuona. Hakika tulisoma ya kwamba siri za Mungu ziko kwa wale wanaomcha Mungu katika Zaburi 25:14, ya kwamba Mungu ingawaji mfalme aliona na ilikuwa ni siri ambayo angetamani watu wanaishi haswa zama hizi za mwisho wapate kujua, angemwacha kwamba mfalme aelezee hiyo ndoto, la, kwa maana ilikuwa ni maana lazima Mungu angemwonyesha Danieli kwa maneno anamcha ile ndoto. Kwa hivyo mfalme anaota ndoto, na pia Danieli anaonyeshwa hiyo ndoto katika kitandani mwake usiku baada ya kuomba, kwa maana siri za Mungu ziko kwa wale wanaomcha. Jameni mpendwa, kama ungependa kufahamu sana mambo ambayo Mungu anakusudia katika maisha yako, basi mche Mungu, atakujulisha siri zake. Wale ambao wana siri za Mungu ni wale wanamcha Mungu na wanatenda mapenzi yake. Neno la Mungu linaendelea kusema, basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele. Aliimba na akamtukuza Mungu kwa sababu amejibu maombi. Jamani, katika maombi yetu lazima tumshukuru Mungu. Akasema na kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme. Awapa hekima wenye hekima na kuwapa ufahamu maarifa. Yeye hufafanua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Danieli atuelezea maneno ambayo Mungu ana nguvu ya kufanya. Yeye kwanza anaishi milele na milele, na hekima iko katika uwezo wake. Kama unahitaji hekima, mfikie Mungu kwa njia ya maombi. Mungu anapeana hekima, na neno la Mungu linasema ya kwamba kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. Alafu kisha inasema yeye hubadili majira na nyakati. Ni Mungu ambaye analeta mvua, analeta usiku, analeta mchana, analeta jua, analeta kiangazi, anabadili majira na nyakati. Kisha huwazulu wafalme na kuwamilikisha wafalme. Yaani Mungu ndiye yule ambaye anatoa wafalme katika mamlaka zao, na pia yeye ndiye anaweka wafalme, yeye ndiye anabadilisha wafalme, anajua huyu ndiye atakuwa mfalme, atatawala, na kama si mapenzi yake mtu atawale, hata keti katika kiti. Wapa hekima wenye hekima. Mungu ndiye ambaye ukiona mtu ana hekima asema ya kwamba amekuja kwa maarifa yake, la, ni Mungu anawapa na wapa ufahamu na maarifa, yeye hufanua mambo na mafumbo. Nataka tueleweke ya kwamba tunapoanza kuangalia ndoto ni mambo ya mafumbo ambayo Mungu anajulisha mambo ya siri yaliyo gizani, analiweka nuru. Kwa hivyo Danieli akafunulia ndoto na ndiposa alimshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu alimfunulia. Mstari wake ni 23, Danieli anasema nashukuru na kushukuru na kuhimidi yeye Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uweza, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Bila shaka Danieli aliamini hili ambalo Mungu amemjulisha ndio ile, Na hata kumuuliza mfalme kama hiyo ndio hiyo kwanza aweze kujua ndio hiyo. La, alijua kwamba Mungu ni hakika. Alikuwa na tumaini. Tunapoomba tusiwe na hofu. Mungu nena na watumishi wake wakimcha na wakimtafuta katika maombi. Basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Danieli akasema pana, sasa kwa maana na siri basi maisha yao. Hakusema endeni kwanza mkangamize wale alafu mimi ndaenda peke yangu. La, akasema sasa hakuna maana ya kifo. Danieli akasimama akawa mtetezi kwa waganga na wachawi, kwa maana Mungu anataka watu wake wasimame na kusaidia dunia iliyodhoofika. Waganga na wachawi wapate kudhihirisha ya kwamba uweza ni wa Mungu peke yake. Danieli akaagiza, nipeleke mbele ya mfalme, usiwaangamize hao pia, wacha maisha yao yakae kama mimi. Najua Mungu amenionyesha ndoto ile, nami nitamwonyesha mfalme tafsiri yake. Ndipo Arioko akamwagiza Danieli mbele ya mfalme, na kwa haraka akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda uliohamishwa, atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Kwa hivyo Arioko bila hakukata tamaa, kwa maana agizo la mfalme lilikuwa ende uangamize, na sasa suluhu limepatikana. Wana wa Yuda waliohamishwa. Anataka kuelezea, unajua jambo hilo ya kwamba hao ni wale ambao angeonekana kuwa na hekima, walikuwa tu ni watoto ambao wanatoka Ibrania, wana wa Yuda. Kisha mfalme alipomwona Danieli amesimama mbele yake, swali ambalo alimuuliza mstari wa 26, mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoyaona na tafsiri yake? Hiyo ni swali ngumu. Wewe una nguvu hiyo, kwa maana waganga na wachawi wameshindwa. Wenye hekima wa Babeli una hiyo uwezo. Hebu tumwangalie Danieli, yeye jibu lake lilikuwa nini? Je, ana nguvu hiyo? Danieli akajibu mstari wa 27, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Danieli akasema mimi siwezi, hakuna mwenye hekima ambaye anaweza. Unajua mfalme huyu Nebukadneza tayari alikuwa amemkagua Danieli mara ya kwanza, tuliangalia katika kipindi cha awali, na akamwona yeye alikuwa ni mara 10 zaidi ana hekima kushinda watu wote, kwa maana alimtukuza Mungu kwa mafundisho ya kuacha mambo yanayodhuru afya, naye akakula chakula njema. Anamuuliza sasa, je, una huo uwezo pia kunielezea? Danieli akasema hiyo nao mimi sina uwezo. Hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mnajimu, lakini mstari wa 28, lakini yuko Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Akamwambia mtazamie Mungu. Jameni, kuna Mungu wa mbinguni, yeye ndio namtumikia. Sasa hivi ikaeleweka ya kwamba mfalme unafaa kutambua kuna Mungu ambaye anapeana siri. Kuna Mungu ana uwezo, anakujulisha mambo ambayo yanakuja kutukia. Mungu alikuwa na jambo ambalo angetaka mfalme apate kujua. Na kisha neno la Mungu linatuelezea kwamba Mungu lazima tukumbuke ana uwezo huo. Ukisoma Isaia ni 46 mstari wa 9 na 10, neno la Mungu linasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Jameni, akamwambia kumbuka kuna Mungu na kuna mwingine kama yeye. Hiyo ndio jambo ambalo Danieli alikuwa anaambia mfalme, lakini kuna Mungu wa mbinguni ambaye amekueleza mambo ambayo yatakuja kutukia baadaye. Sasa mfalme ashaelezewa kwamba kuna Mungu, wenye hekima na waganga siwategemee tena katika maisha yake. Kisha mstari wake na 28 kitabu cha Danieli 2 nasema, ndoto yako na jonzi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu. Yeye na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Danieli anamwelezea Mungu ana sababu ya kukuletea hiyo ndoto. Mimi si ati nina hekima ama nimeinuliwa, niko hapa kujionyesha kwako. La, Mungu anataka kunena nawe. Wewe una mawazo. Mfalme Nebukadneza alikuwa anashangaa, je, hii cheo ambayo niko nayo, hii enzi mimi nimetengeneza, tutaangalia. Alikuwa anashangaa ni nini itakuja baadaye, na alimsumbua, nitatawala milele. Unajua wafalme wanashangaa, wanaangalia mamlaka na ufalme wa dunia hii, lakini Mungu alitaka kumjulisha mambo ambayo atakuja kuja baadaye. Mungu anafunua siri, anajua mawazo yako, anajua kwamba au moyo wako haujamwegemea. Na ndio kwa maana tutarejelea kitabu cha Ayubu, hiyo Ayubu 33. Najua Mungu anazungumza akieleza kwa nini anaonyesha ndoto haswa kwa watumishi wake. Ayubu ya 33:13 inasema Mungu hunena mara ya kwanza na ya pili kwa njia gani? Kwa ndoto. Ingawaje wanadamu hawafahamu, yeye hunena kwa njia ya ndoto na maono. Na kazi ya hiyo ambayo Mungu anataka wanadamu wapate kujua ni ya kwamba wajue mawazo yaliyoko ndani yao. Neno la Mungu lasema hivi katika kitabu ni cha Ayubu 33, mstari wake ni wa 17. Hapo ndipo nataka tusome. Inasema, acha nianzie mstari wake wa 14 ili tupate muktasari. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, uzingizi mzito uajiliapo watu, katika uzingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Inaendelea ikisema hivi, mstari wake ni wa 17. Neno la Mungu lasema hivi, mstari wake ni wa 17, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Ya kwamba Mungu anajulisha watu ndoto ili kwamba awapatie hekima na waambie makusudio yao, ili kwamba aondolee kiburi, ili kwamba aizuie nafsi yao isiende shimoni, wasiangamie. Danieli alikuwa ameona mfalme mawazo yake katika dunia hii, asijue kwamba ufalme utakuja na mambo yataweza kubadilika. Kwa hivyo mfalme akamwambia, Danieli akamwambia mfalme, ndoto hili ambayo umeonyeshwa, Mungu ana makusudio makubwa. Na ndiposa neno la Mungu lasema Danieli akamwendea mfalme na kumwelezea ndoto ambayo yeye alipata kuona. Kusoma hiyo kitabu ni cha Danieli ni 2 mstari wake ni wa 31. Neno la Mungu linatuelezea jinsi Danieli alimuelezea ndoto ya mfalme. Acha tutasoma kitabu cha Danieli 2 mstari wake na 31. Neno la Mungu lasema maneno haya, ukianzia mstari wake ni wa 31, inasema hivi: wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo yake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ya chuma na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Nawe ukatazama hata jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake, likawa iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Kwa hivyo Mungu akamwelezea Danieli Yale ambayo mfalme aliota. Na Danieli hapa kwa ujasiri anamwambia mfalme ndoto yake ya kwamba aliona sanamu kubwa limesimama mbele ya mfalme ambayo ilikuwa na mwangaza mno zaidi, ambao kichwa cha sanamu hiyo kilikuwa cha dhahabu, mikono na kifua ilikuwa ni ya fedha, kiuno ilikuwa ni ya shaba, miguu ya chuma, na nyayo za miguu yake ilikuwa nusu chuma na nusu dongo. Na kisha akatazama na akaona kuanzia milimani kulikuwa na jiwe ambalo lilichongwa pasipo kazi ya mkono, haswa ya mwanadamu, likaja kwa kasi likaligonga lile sanamu kwenye miguu yake na likalivunja ile dhahabu na lile fedha, lile chuma na lile shaba, na ikazivunja. Na kisha kukawa na upepo ukaipepeta, na kisha lile jiwe likawa mlima mkubwa na kujaza dunia. Mstari 30 inasema ya kwamba hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Mfalme akaona haswa, akakumbuka hiyo ndio ndoto ambayo aliona, na akatamani sana kujua tafsiri yake. Hakika Mungu ni wa rehema. Ndoto ile alimjulisha mfalme. Sasa hivi tutataka kuona tafsiri yake. Je, Danieli akasema nini kuhusu tafsiri ya ndoto ya mfalme? Akamwelezea mstari wake ni wa 37. Neno la Mungu lasema hivi katika Danieli 2:37 ya kwamba wewe e mfalme, ufalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe ukichwa kile cha dhahabu. Mfalme akafurahi ya kwamba Mungu amempata mamlaka, amemmilikisha, anatawala ndege wa angani na anatawala kila mtu. Mungu amejua kwamba yeye ni mfalme, akaambia wewe ndio kichwa cha dhahabu, na alifurahi sana ya kwamba Mungu wa mbinguni amempa uwezo mwingi. Mawazo yake ilikuwa inashangaa, lakini akaambiwa maneno ambayo alikuwa anafuatia uchungu. Akaambiwa hivi, mstari wake ni wa 39, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine watatu wa shaba utakaotawala dunia yote. Akaelezewa kwa haraka, baada ya wewe kuna ufalme mwingine utainuka ni mdogo na utatawala. Yaani ufalme wako utakaa daima. Ufalme mwingine utakuja na huyo pia utakaa. Kutatokea na ufalme watatu ambao pia utakuwa ni dhaifu. Unajua, ukiangalia madini hayo kuna dhahabu na fedha na kisha shaba, yanaenda yakipungua katika hali ya kimaarufu na katika hali ambayo inaonekana ikiwa na bei. Lakini anaambiwa ufalme ambao unakuja baada yako utakuwa ndogo na mwingine tena utakuwa mdogo. Na kisha anaambiwa kwamba mstari wa 40, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo hivi vitu vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoona hivyo hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu dongo na nusu mfinyanzi na nusu chuma, ufalme huo utakuwa mfalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwapo nguvu za chuma, kama vile ulivyoviona chuma kimechangana na udongo wa matope, na kama vidole vya vile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu dongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyoviona vile kile chuma kimechangamana na udongo wa matope, watachangamana nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao utaangamizwa milele, wala watu wengine wataachiwa enzi yake, bali utavunja ufalme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Mungu alikuwa anamwambia mfalme ya kwamba unao ufalme unatawala dunia nzima, ufalme wako utaisha, na mwingine mdogo utakuja na pia utaisha, na mwingine watatu utakuja na utaisha, na mwingine wanne wa chuma wenye nguvu utakanyaga dunia yote utaisha, na hiyo ufalme kabla ishe itagawanika, Na itajaribu kushikamana, itashikamana jinsi ambavyo Babeli inakaa ni kana kwamba una umoja. Tuangalie historia ya Babeli, kwa maana ilianza pale wanadamu wanasema tujitengenezee mji tusitawanyike, lakini ufalme wa nne utagawanika, utajaribu kujishikanisha hata na mbingu za wanadamu na utashindwa. Lakini neno la muhimu ni ya kwamba katika siku za ufalme hao ambao wanajaribu kushikamana washindwe, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamia, na hiyo kiti chake cha enzi watu wengine hawatachukua. Nebukadneza akaelezewa ufalme wako huko, na Mungu anatambua, lakini si la mwisho na litatawala milele. Ufalme ambao utatawala milele ni ufalme wa Mungu. Jameni, mawazo ambayo alikuwa katika mfalme alighadhabika sana. Tutaangalia historia hiyo kwa undani katika kipindi ambacho kinafuatilia, lakini tunajua kwamba falme zote za dunia hii zitaisha. Kristo anakuja na ufalme wake, makazi yake itakaa na wanadamu, na ufalme wa Kristo ndio utakaodumu milele na milele. Wanadamu falme zao zitapita. Wanadamu ambao wanatarajia kutawala milele na milele hawawezi. Hakuna kiti cha wanadamu kitakaa duniani milele na milele. Mungu anawazulu wafalme na kuwamilikisha na kuondoa, lakini ufalme wa Mungu hautakuwa ni wa muda, utadumu milele na milele. Yesu anao makao na wanawake. Kristo mpendwa anatamani sana usiweke mawazo yako katika ufalme wa dunia hii, bali mawazo yako yawe katika ufalme wake ambao mamlaka yake haitaisha. Kristo anaye ufalme. Neno la Mungu lasema hivi katika kitabu ni cha Waebrania 12:22, samahani. Neno la Mungu lasema hivi: bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko hiyo ya Habili. Jameni, kuna mlima Zayuni, mji wa Mungu, ambao ni ufalme ambao Mungu atasimamisha na malaika zake na wenye haki wote. Yesu akiwa mtawala, Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme katika dunia hii ya dhambi ambayo itatawala milele na milele, na wale tu watakao kuwa warithi katika ufalme huo ambao hailitachukuliwa na watu wengine ni wale wamemkubali Kristo. Mpendwa, sijui kama unatazamia ufalme wa dunia hii ama unaangalia ufalme wa Kristo ambao utadumu milele. Kama ni mapenzi yako ya kwamba Mungu akuweke uwe pamoja naye katika ufalme wake, hebu tuweze kuomba kwa ajili ya haya. Baba na Mungu wetu, umenena nasi ya kwamba falme za dunia hii zitakwisha na zitaanguka, lakini ufalme wako utadumu milele hata milele. Hebu kuwa nasi tunapotazamia ufalme wako ambao utaangamizwa na kiti chako hakitatolewa, bali litadumu na pamoja na wale ambao wanakutumainia. Uwe nasi tunapoendelea kuangalia ufalme na kutarajia ufalme wako ambao utasimamishwa katika dunia hii. Katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Asante.